Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo hapa Chanika kwa King Kibaden ambapo ndipo anapoishi, lakini pia hapa ndipo ambapo kuna akademi yake na anafundisha vijana. Unaweza na wewe ukajiunga kwenye akademi yake. Ukifika tu Chanika mwisho ukimuulizia unaweza kumpata. Huyu ni mmoja kati ya magwiji kabisa wa soka hapa nchini ambaye ameweza kuisaidia Simba kufika hatua kubwa kabisa, hatua robo fainali akiwa kama mchezaji katika michuano hii mikubwa ambayo hivi sasa Simba ndio anashiriki, lakini pia akiwa kama mwalimu ameweza kuifikisha Simba katika hatua ya fainali. Hivyo kuna kila sababu ya sisi kukutana naye na kuweza kupata udambwi na mambo mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kandanda, hasa kipindi hiki ambacho Simba inahitaji zaidi ushauri kuhusiana na mchezo wake dhidi ya TP Mazembe ili kuwakilisha vyema taifa.
Shukuru kwa kunitembelea hapa Zogoari Chanika, Kibaden International Soccer Academy, na nipo hapa kama tulivyoongea pale nyuma kwamba nashughulika na vijana ambao wanataka kuendesha maisha yao kupitia soka. Nataka kusaidiwa namna gani? Pengine alishacheza, anataka sasa hivi kujiendeleza tena zaidi, au pengine ndio kwanza anaanza kucheza, anataka kuendelea kupitia soka. Kwa hiyo nawapokea na nawakaribisha yoyote anayetaka kuja, jinsia zote, tena hata wanawake wakiwa tayari kucheza, mimi nawapokea.
Naam mwalimu, basi moja kwa moja tugeukie katika anga la kitaifa ama kimataifa, kwa sababu tupo kote kote. Kitaifa tunazungumzia Simba, lakini pia tunazungumzia klabu bingwa Afrika. Simba ameweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Unaizungumziaje hatua hii muhimu kwa Simba?
Kwa kweli nastahili tuwapongeze uongozi pamoja na wachezaji pamoja na wanachama ambao wanaisaidia, ambao wamesaidia Simba kufika hapo walipo. Ni kubwa zaidi nasema naona ni utulivu waliokuwa nao Simba sasa hivi katika kuendesha mpira klabu yao, kwamba kuna mtu ndo anaongoza, tuko kibiashara zaidi, na kwa kuwa mtu anafanya hii kazi anataka faida, kwa hiyo lazima awe mwangalifu, yuko mwangalifu sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, ili mradi asije akapata hasara, kwa sababu anawekeza pesa na anataka zile pesa zije zizae, na kuzaa kwenyewe inategemea wachezaji jinsi watakavyocheza. Malengo makubwa ni kwamba wanataka tuchukue, yani tunataka kuchukua ile kombe la Afrika sasa hivi, na nafikiri ilikuwa agizo la mtukufu Rais alipozungumza mara ya mwisho, nafikiri kwenye sherehe za Simba Day, alitamka kwamba ushindani wa kufungana Simba na Yanga na Azam hautoshi, lazima mpambane, mzitoe timu zingine, nataka kombe lije hapa. Sasa naona nyayo zinafuatwa na imani kwamba kama kutakuwa na utulivu zaidi, Simba wanaweza wakafanya vizuri hiyo michezo iliyobakia ya robo finali na kuingia kwenye nusu finali mpaka finali.
Simba amepangwa na TP Mazembe, unazungumziaje wakati wewe ukiwa kama mwalimu, lakini pia wakati ukiwa kama mchezaji una kumbukumbu za kutosha kuhusiana na hatua kama hizi muhimu? Unazungumziaje nini Simba sasa afanye katika hatua hii na kitu gani ambacho ni muhimu zaidi hasa kumshinda TP Mazembe?
Kikubwa ni utulivu na umakini. Wazidi kuendelea kama walivyoanza, wasije wakapunguza nguvu. Nasema kinachotakiwa sasa hivi kujua wapi tulikosea katika kufikia hapa tulipofikia, turekebishe tuwe sawa sawa. Au wenzetu, mimi nakumbuka wakati ule tunapoteza kwenye fainali, tulipofungwa na Stella Abidjan nyumbani, nafikiri tulijiamini kupita kiasi, matokeo yake tukaja tukapoteza hapa nyumbani. Sasa mimi ninachowaomba, tusiko karibu sana na uongozi au na timu, lakini ninachotaka kuwaomba kwamba wazidishe nguvu, waone wapi walikosea, wasahau haya yaliyopita, yani yale yashakwisha, tunaanza kazi nyingine mpya. Kwa hiyo benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji pamoja na uongozi wahakikishe kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa, kila mtu anafanya kazi yake ipasavyo, kwa sababu mpira tunasema ni teamwork, lazima kuwe na ushirikiano pamoja kati ya mafundi, benchi la ufundi, wachezaji, uongozi na wanachama. Kwa hiyo tukishikana vizuri, mimi nina hakika kwamba tunaweza tukafika mbali zaidi.
Unadhani ubora wa TP Mazembe upo wapi?
Hii timu Ina sifa nafikiri nyingi kwamba washawahi kufika huko nyuma, washakuwa champion mara moja, mara mbili, tatu, nafikiri mara tano zinafika. Sisi bado, sisi tulifika na timu yetu kwenye fainali na kombe hatukulichukua. Sasa ni timu bora, ni timu nzuri, lakini kwa Simba ya sasa mimi nafikiri inaweza kufanya kile ambacho Watanzania wanakihitaji au wapenzi wa Simba wanakihitaji. Sasa hivi utaona kwamba kwanza uendeshaji wa timu yenyewe ya club ni tofauti. Huko nyuma ilikuwa wakati kama huu, sasa hivi mabakuli yashaanza kupita barabarani kutafuta hichi, wengine achangie hichi. Sasa ilikuwa tunafanya kazi kwa shida. Hata sisi wenyewe tu wakati huo tukicheza ilikuwa pengine tabu, viatu mpaka sasa hivi hujajua utapata lini kiatu chako. Unapewa kiatu unahesabiwa bwana, baada ya miezi miwili mitatu ndio kimalizike hicho. Lakini sasa hivi kila kitu nafikiri kiko tayari. Sidhani kwamba Simba wana sababu wachezaji ya kutofanya vizuri, kwa sababu kila kitu wanakipata tena kwa wakati. Sio wakati ule ilikuwa mpaka watu wazunguke wakusanye, lakini sasa hivi budget inatengenezwa, kitu gani kinatakiwa kinafanyika. Timu kambini, zamani tulikuwa tunakaa kwenye guest house za kawaida, lakini sasa hivi wanakaa kwenye mahoteli makubwa bwana, tena kila kitu nakikuta. Sasa tutaka kusema ni kwamba wachezaji kwanza, maagizo yangu kwa wachezaji wahakikishe kwamba wanamaliza vizuri haya mashindano. Hii ni nafasi yetu ya kuweza kuchukua ili kombe hapa nyumbani, wala hakuna sababu nyingine, kwa sababu tusharuka kwenye shida shida huko chini. Huko chini kulikuwa tabu sana, lakini sasa hivi unakutana na timu zinazojua kucheza, wala hamna shida. Sidhani kwamba mtu anaweza akaacha kazi yake akaja akakurukia wewe akataka kukuumiza, hakuna. Sasa hivi watu wanacheza mpira kwa timu zilizobakia.
Tunaona wenzetu Ulaya wana tamaduni nzuri sana. Wachezaji wakongwe kama nyinyi ambao mmecheza kwa mafanikio makubwa huwa wanarudi kwenye timu zao, hasa pale timu zinapofika kwenye hatua muhimu kama hii, na kuinspire wachezaji. Lazima mjitume, lazima mjitolee, lazima hakikisha kwamba mnatoka na ushindi, kwa sababu nafasi hii sio kwa ajili yenu tu, ni kwa ajili ya nchi pia. Je, nyinyi wachezaji wa zamani kama wewe mkongwe na mwenye historia kubwa, unatumiwa na klabu ya Simba, unaitwa kwa ajili ya kuhamasisha wachezaji hasa kwenye kipindi muhimu kama hiki?
Kwa kweli linatokea hivyo kwamba wanapokuwa na tatizo wanakuja kutizama nani anaweza akasaidia kulizungumza au kusema. Si mimi peke yangu, wako wachezaji wengi tu bado safi sasa hivi, bado wana akili timamu, kina Mogera, kina Halid Abedi wapo ukiwatafuta, kina Mtemi Ramadhani wote bado wapo, na wengine walishoshiriki katika mashindano kama haya. Sasa mimi nasema nawaomba pia viongozi wa Simba bado wakumbuke watu wao. Wanasema uzee ni dawa. Kuna watu nasema wana akili timamu, kuna bado wana mapenzi na klabu yao. Kwa hiyo inapofikia wakati kuna tatizo, wasingoje litokee tatizo, lakini wawe na desturi ya kukubali kukutana na wenzao, kubadilishana mawazo na kuona wapi panatakiwa msaada. Kwa hiyo ninachokiomba tu ni kwamba wajaribu kutumia nafasi hii kukusanya hata vijana wenye busara ambao walipitia kwenye klabu ya Simba wakatoa ushauri wao.
Kwa kifupi, unaweza ukawakumbushia vijana wale ambao wamezaliwa miaka hivi karibuni 80, 90, 2000, wewe uliweza kuwa mchezaji na ukafanikiwa kitu gani ndani ya soka wakati ambapo wewe ukiwa mchezaji, labda umeisaidia kwa kiasi gani Simba na mpaka imefika hatua gani, lakini nje ya uwanja ukiwa kama mwalimu uliwezaje kuisaidia Simba na kufika kwenye hatua gani? Labda tukumbushie sisi vijana ambao ndio chipukizi kwa sasa.
Mimi nimecheza mpira Simba tangu Sunderland mwaka 70. Lakini nilipokuwa mchezaji kama ulivyosema awali tu kwamba niliweza kuifikisha Simba kwenye robo finali, tukatolewa na Mehala El Kubra. Na kipindi changu cha ufundishaji 93 tulifika fainali kombe la CAF, tukatolewa na Stella Abidjan. Kwa hiyo utakuta kwamba nimecheza katika kufikia kiasi hicho na nimefundisha kufikia hatua hiyo nilikuwa nikwambia. Lakini nachotaka kuambia vijana sasa hivi, lazima wakati ule nyuma kwenye hiyo 70 ilikuwa mpira si kazi, ilikuwa mpira ni burudani.
Sisi tukicheza tulikuwa tupate mishahara, ilikuwa mnacheza mkimaliza mnaondoka. Lakini sasa hivi unasajiliwa mtu kwa pesa, na ukifanya vizuri unapata zawadi ya pesa. Lakini sisi wakati tukicheza Simba ilikuwa ukishinda basi ukikutana dukani, njiani huko dukani na mshabiki, anaweza akakununulia mkate, anaweza akakununulia shati, mshabiki si klabu. Ilikuwa hela za klabu zinaenda klabu. Sasa ile ilikuwa mtu na jitahidi maanake kuhakikisha kwamba unaweka jina vizuri, watu wanakutambua. Ulikuwa unataka ujulikane. Ukipita mahali mtu lazima astuke aseme yule fulani. Ndio tulikuwa tukifaidika na kitu kama hicho.
Simba kwa sasa ina wachezaji wazuri kwa sababu ina kikosi bora pia, kikosi ambacho kimesajiliwa kwa bila shaka ni bilioni 1. Kuna Emmanuel Okwi, kuna Chama pale, kuna Kagere, kuna Boko, kuna Niyonzima. Unawashauri nini hasa katika kipindi hiki ambacho ni muhimu kuelekea kwenye mchezo wa TP Mazembe? Nini unawashauri?
Ushauri wangu unarudi pale pale, wajiandae vizuri, wasichukulie matokeo yaliyopita basi ya wabweteke, watulie. Wataka waanze kupambana upya kuhakikisha kwamba hizi timu zilizofika hatua hii ni timu bora, wala sio timu, na timu ambayo tunakutana nayo wanakutana nayo ni timu ambayo ishakuwa champion kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ni jukumu la mchezaji kwanza kujitambua nini anataka. Kwa nini usiweke historia? Watu naishi na historia, lazima uweke kitu hata vizazi vikija waone kwamba kina fulani walifanya kitu hichi. Sasa mimi ninachotaka kuwaomba, hilo la kwanza ni hilo, kwamba kila mmoja awe na nia hiyo, apambane, amuombe Mwenyezi Mungu amsaidie, kwa sababu tusiwe mbali na Mwenyezi Mungu. Wafanye ibada vizuri kwa imani ya mtu ya dini yake, kuhakikisha kwamba Mungu anamsaidia hatua zilizobakia. Kwa hiyo kubwa zaidi, vijana wajue kwamba Watanzania au wanasimba tunawategemea sana kuhakikisha kwamba tunaweka rekodi ya kuchukua hilo kombe. Na nafikiri wafanye vizuri, waone mtukufu Rais naye furaha yake, au mwenyewe mkurugenzi wa timu atafurahi kiasi gani, atawasaidia nini. Yapo mambo mazuri yanakuja mbele yao, wahakikishe tu kwamba wanafanya vizuri.
Swali lingine ambalo ningependa kukuuliza mwalimu, tumeona Simba ikitoka nje ya Tanzania inafungwa magoli mengi sana, lakini ikirudi nyumbani inaweza kushinda.
Siwezi kusema kwa undani zaidi au kiufundi zaidi matatizo yako wapi, lakini nafikiri washajua wenyewe walikuwa wanakosea wapi. Pengine ile plani mwalimu alikuwa akipanga kwamba labda nakwenda kucheza ugenini nikacheze ulinzi zaidi, kumbe haufai. Unatakiwa ucheze mahali popote pale, ili mradi tu kuwe na uangalifu wa kutosha. Sasa kwa yale matokeo ya nyuma, nafikiri unasema hivyo kwa sababu tulipoteza mechi goli 5 kule Kongo, tukapoteza goli 5 Uarabuni. Lakini sasa hivi nafikiri Simba wako sawa sawa, makosa yale waliyofanya hawatayarudia.
Ni kawaida kwamba kwa wachezaji wa zamani na watu ambao wamefanikiwa kuinspire vijana ambao wanakuja hivi kwa sasa katika namna moja ama nyingine. Wewe ni mchezaji wa zamani, nimefika hapa kwako, nimekuta una eneo kubwa kabisa, nimekuta una academy, nimekuta una dispensary ya, nimekuta una msikiti, nimekuta una vitu vingi vya kimichezo lakini pia vya kijamii katika kuhakikisha unawasaidia jamii inayokuzunguka. Unaweza ukatuambia mafanikio ambayo umeyapata ndani ya soka? Hebu unaweza ukatudadavulia hata kwa kiasi ili kijana ambaye anachipukia ajifunze kupitia kwako.
Kubwa zaidi nashukuru kwamba kipindi chote nilipokuwa nikicheza nilijaribu kulitunza kwanza jina langu lisije likapotea au likaharibika. Na kulitunza jina ni kuwa mtu mwaminifu, kuwa mtu mkweli, mtu mfano wa kuigwa. Sasa hilo mzazi wangu alinisimamia mno, na nashukuru kwamba familia nzima, akina Kibadeni wote, kila mmoja anajua kwamba Kibadeni alikuwa nani au Kibadeni ni kitu gani. Kwa hiyo anajitahidi naye kwa pale alipo kuhakikisha kwamba kila kitu anakiweka kiko sawa sawa. Sasa kufahamika kwangu huko kupitia mpira Mimi nasema nashukuru kumenisaidia mno, kumenisaidia kwamba najulikana si Tanzania tu, najulikana sehemu kubwa duniani ambapo nimepitia kucheza au habari zangu zimefika. Nimeweza, mimi nasema nashukuru, nimekwenda kuhiji Maka, nguzo ya tano katika nguzo zetu za Kiislamu. Na yote haya niliyapata kwa sababu wakati ule mtukufu Rais mstaafu Ali Jakaya Kikwete alinisaidia kwenda kuhiji Maka. Tena aliniomba tu, Kibadeni unataka kwenda Maka? Nikamwambia ndio, akasema nenda. Akanisaidia kila kitu, nikaenda Maka kwenda na kurudi. Sasa kuna vitu ambavyo ukivifanya vizuri vinaweza vikakusaidia, ukivifanya vibaya vitakuharibia. Sasa kwanza nilikubali kujituma, na nimejituma nikihakikisha kwamba mimi nimesoma mwisho middle school darasa la 8 wakati huo. Lakini katika nchi kuna maprofesa, kuna madokta, kuna yani wakubwa, mabrigedia na nani. Sasa wewe elimu yako ya darasa la 7 au la 8 usipoangalia vizuri unaweza usipate kitu ndani yake. Na hasa ukifikia sasa hivi hii nchi sasa hivi inaendeshwa na wasomi tofauti na zamani. Sasa kama wewe una Mungu amekujalia una kipaji cha mpira, kitumie vizuri, kitumie vizuri kiweze kukusaidia. Tena una haki ya kuamua. Na mimi hata wachezaji wanaokuja kwangu kwenye academy namuuliza kwanza, unachotaka kucheza mpira ili iweje? Unataka kuwa nani? Unataka kufikia wapi? Kama unataka kucheza mpira wa burudani, unaweza ukafanya shughuli zingine, jioni unakwenda kucheza mpira. Lakini kama unataka mpira ukulipe, hakikisha unafuata taratibu za mpira. Kwanza discipline, nidhamu. Penda hicho kitu chenye kipende, unachokikipenda kitu. Mimi nilikuwa nikilala na mpira kitandani, naweza ubavuni kwangu badala mto mimi naweka mpira. Na upenda niwe nao pamoja. Kwa hiyo kuna mambo mengi tena na mimi nakuhakikishia kwamba wakipita kwenye hizi academy, hasa ya kwangu, mimi sifundishi mpira tu, nafundisha hata jinsi ya kukufahamisha unataka kuishi namna gani. Wazazi wetu wanatusubiri kutaka tuwasaidie kama walivyotusaidia. Sasa kama utakuwa kwenye mpira tu unacheza, jina lako kubwa, unapata hela, unaifuja ovyo, haitokusaidia kwenye maisha. Kwa hiyo kubwa zaidi nachoshukuru mimi kwamba nimelelewa vizuri, najitambua, unajitambua, unajua kwamba mpira huwezi ukacheza peke yako. Mpira unacheza kama timu, unataka teamwork, mshirikiane pamoja, mdogo amheshimu mkubwa, mkubwa anamheshimu mdogo. Tunahitaji nidhamu kwanza, ndio inaweza kukusaidia. Kwa hiyo vijana, mimi nasema karibuni kwangu kwenye Kisa Kibadeni International Soccer Academy. Utapata mafunzo, ukitaka ya mpira kucheza, ukitaka kuwa mwamuzi, niko tayari kuwatafuta waamuzi wataalamu waje wawafundishe, watawafundisha mambo ya jinsi gani ya uamuzi. Okay, pengine nielezee tu kwa nini niliamua kuijenga academy ya Kibadeni International Soccer Academy. Mdogo wangu alipomaliza, alipostaafu au wakati anafanya kazi, alifanya kazi serikalini, ndiye alitoa wazo la kuamua kupata eneo hili. Ili eneo tulichukua wakati ule ilikuwa ni mashamba, tulikuwa tukilima. Lakini baadaye mimi nikamwambia ndugu yangu kwamba bana, mimi nitengee sehemu nije nishughulikie na mambo ya mpira. Nikishastaafu kucheza niwe na eneo langu nikifundishia mpira, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara, na wakati ule tulikuwa tukicheza ilikuwa mpira ni burudani. Kwa hiyo nataka niwekeze kwenye soka. Sasa kwa kuwa eneo tunalo, wenzetu walikuwa na maeneo kama haya wakauza, wakakata kata viwanja, watu wakachukua pesa. Lakini nikasema ili eneo tuliweke wazi. Wazo la kwanza mdogo wangu akasema tuweke msikiti, tumeweka. Wazo la pili tuwe na dispensary, tumeweka. Wazo la tatu nikawa tuwe na shule chekechea, tumeweka. Nikawa basi na mimi nafasi iliyobakia nipe na mimi niwekee mambo yangu sasa ya mpira, nikija nikipumzika nafanya shughuli hizo. Kwa kweli nimeenda kusoma sehemu nyingi tu duniani, nikapata vyeti vyangu. Sasa nikasema nitulie, nifundishe mpira. Na kwa kweli ilikuwa ni tabu kidogo, tabu kwamba vifaa vinatakiwa vingi, hata uwanja pichi yenyewe nilikuwa nayo nataka kama itawezekana nije nipande nyasi bandia au tutengeneze nyasi zenyewe halisi, ili mradi tu watu wapate ile burudani tosha inayotakiwa. Na kitu hicho ambacho ndicho ninachokifanya sasa hivi.
Napata ugumu kidogo kwamba wanaokuja kujifunza wanakuwa hali zao duni. Pengine anakuja kujifunza anataka kiatu nimtafutie mimi, anakuja kujifunza anataka jezi nimpatie mimi, anakuja kujifunza anataka akimaliza nauli ya kurudi kwake nimpe mimi, anakuja kujifunza akiumia nimtibie mimi. Kwa hiyo nakumbana na vitu vingi ambavyo mimi kwa kweli peke yangu siviwezi. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, kama kuna mtu anaweza kusema ngoja nikatizame kwa Kibadeni nikasaidiane nayo, mimi namkaribisha aje, lakini mimi sehemu kubwa nitakuwepo kwenye mambo ya kiufundi, lakini mambo ya administration anaweza wao mtu akajipanga au akasema tuendeshe vipi shughuli zetu ili mradi ziweze kwenda sawa sawa. Kinyume chake utapata shida. Leo napokuambia mchezaji, nimemwambia tu kwamba mchezaji alipe 1000 tu anapokuja kufanya mazoezi. Kwa sababu ya nini? Zile ukipatikana unanunua mipira, unanunua bipsi, unanunua cones za kufanya. Hawezi, anakuja anakuambia hata 1000 sina. Sasa uone utafanyaje? Kuna kipindi nilianza afu nikaacha, nikaona kwamba nakwenda natupa pesa bure. Mdogo wangu akaniambia njoo bana, tutajivuta tena. Nikarudi tena. Sasa hivi nilivyorudi ni kwamba waje vijana tuje tuongee na wazazi wao, nisema jinsia zote, age kwa yote, hata kuanza miaka 5, 6, 7. Jumapili zile mnaweza kuja watu pamoja na wazazi, watoto wao tunacheza nao hapa. Kwa hiyo nachokiomba kabisa tena, serikali nayo nafikiri inatambua, na hivi ninavyosema pengine watakuwa wanaona Kibadeni anafanya nini. Mimi nasema waje tusaidiane, waje wanitizame, nahitaji kweli msaada. Nimeweka dispensary, ingawa mtu analipia shilingi 100, 200, lakini nimeweka kwa sababu watu wapate huduma. Siwezi mimi nikawapa dawa bure, lakini kuna dispensary, kuna shule ya chekechea ipo, kuna msikiti nao unataka pia kuboreshwa vizuri zaidi, tuweke msikiti hata wa ghorofa. Kwa hiyo vitu vingi vinahitaji kusaidiana, na bila ya serikali haiwezekani. Hivi naomba kabisa tena, niko mbioni kumtafuta mzee wangu Makonda, Mheshimiwa Makonda aje aone, kwa maana ni Ilala huko kote huko, aje atizame Kibadeni anafanya kitu gani. Pengine anaweza akaona akanisaidia lolote, kwa sababu uwanja, shule ziko karibu atatumia, hospitali wananchi watatumia. Kwa hiyo nahitaji kwa kweli msaada na uhitaji sana, ili mradi nifanye kazi yangu kwa usahihi, kwa sababu kuwalisha hao wachezaji, kuwatibia hao wachezaji, kuwavalisha wachezaji peke yangu siwezi.
Na idadi?
Sasa hivi nina watu kama 60 na kitu wanakuja, na nikiacha wazi watafika hata 100, lakini sasa tatizo linakuja, nitawahudumia vipi?